Bwana, mambo poa.
Bana, tarehe 11 leo mapema kabisa umefika Benjamin Mkapa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mapema. Hii mashabiki kama unavyoona walivyojaa na wengineo washaingia ndani na wengineo wanajiandaa kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikiwa leo siku ya Jumapili, wengi wanajiandaa kuja mdogo mdogo.
Tulitegemea labda kwa sababu mnyama juzi kapigika, leo huenda msitokee.
Wewe Simba lazima, Simba ina mashabiki, lazima mashabiki waweze kujaa katika uwanja Benjamin Mkapa. Hakuna mtu ambaye asioipenda Simba. Hakuna mtu atakayeiacha Simba kwamba imefungwa, kwa hiyo watu wasije kuisapoti. Watakuja kwa wingi na wataipambania Simba yao na itafika siku ya leo na tutachukua nafasi ya tatu.
Tunacheza dhidi ya Coastal Union, moja kati ya mechi ambazo zinakuwa ngumu sana ukikutana na Coastal Union, sio hapa, sio pale Mkwakwani. Leo mnakutana kwenye nafasi ya tatu na yeye akiwa ametoka kujeruhiwa goli 5-2 dhidi ya Azam.
Kila mtu ana majeraha. Yeye ana majeraha ambayo aliyoyapata na mimi pia na majeraha. Kwa hiyo kikubwa mimi nimejipanga vizuri kuitetea nafasi hii ya tatu ili niweze kuchukua pointi hizo na niweze kurudisha heshima yangu.
Kikosi cha Simba umekiona kikicheza dhidi ya Mtani. Wewe kama shabiki mpenzi wa Simba Sports Club umeridhika na ni maeneo gani hasa yamekukusa kuanzia kwenye goalkeeping, kiungo, mabeki mpaka ushambuliaji?
Mimi kwanza sehemu ambapo ilionigusa ni sehemu ambazo kama mbili tu, kwa sababu kwanza wamejitahidi, lakini makosa madogo ambayo ni mwalimu atakuwa aweze kuwapa maelekezo upande wa Shomari Kapombe na upande wa Mohamed Hussein, kwa sababu ukiangalia Mohamed Hussein ukiangalia akipata mpira, yani ni mtu ambaye baada ya kumwaga yeye unakuta anampa golikipa au anasubiria adui. Hasa ile inakuwa haitakiwi, mtu anakudhibiti mapema. Umeona? Baba Esther ni mtu ambaye akishapata mpira yeye baada ya kumwaga nani cross kumwaga katikati, yeye anamgongesha mtu. Kwa hiyo unakuta bado yani wanatuangusha. Watakuwa wawe kama watu wengine wanaomwaga ile mipira. Unajua mipira kumwaga kidogo inaleta hata ile muamko fulani, hata mashabiki unaona ile umeona. Kwa hiyo ipo hivyo, kikubwa ni sehemu hiyo tu.
Mtani umemuona Mtani kikosi chake.
Mtani nimemuona na yeye mwenyewe pia nilimkata utepe mpaka hata ile aamini kwamba kweli Simba huyu ambaye alikuwa anamzania nitampiga goli 10, leo hii ndio huyu mimi anonifanyia kitu kibaya, kwa sababu alikuwa anaona mimi napanda na shuka napanda na shuka, alafu bado mimi punzi ninayo. Kwa hiyo ni bahati mbaya kunifunga na tumekubali kwamba ametufunga. Kiukweli ye mwenyewe amepiga saruti, alisarenda na ameomba po, hajaamini mpaka mpira umeisha dakika 90, wote chali wakaona bwana si mchezo. Kwa hiyo mimi niweze kuambia mashabiki na uongozi wote kwamba wamefanya kitu kikubwa na tuweze kuisapoti timu yetu iweze kufanya vizuri. Kikubwa tusikilize maneno ambayo ni ya pembeni, kwa sababu maneno ya pembeni siku zote ndio yanatuharibu sisi mashabiki. Unakuta ukikaa na mshabiki wa Yanga akikupiga moja tu basi unakata tamaa. Yeah.
Kikosi hiki unaelekea kuanza ligi tarehe 16 na mechi zako zote unaanzia hapa hapa Dar es Salaam. Unadhani kikosi hichi kitakupa yale matarajio ambayo mmeyakosa kwa takriban misimu mitatu?
Kikosi hiki kinatipa, yani kitanipa furaha nzuri na kitapambana na kitaonyesha ubora wake na kila mshabiki atafurahi kwa sababu unapofungwa kwenye ufunguzi basi ndio umefunguliwa njia ya kupambana.
Leo ukiingia uwanjani hapa ziko mechi mbili, mechi ya kwako mshindi wa tatu, lakini pia baadaye kuna fainali dhidi ya Mtani. Ukishamaliza mechi yako utamsubiria kumwangalia Mtani?
Kwanza nitasapoti timu yangu ili iweze kuchukua pointi tatu na kuchukua nafasi hii ya tatu, na pia vile vile nitabaki kumsapoti Azam. Azam mimi ni ndugu yangu, na leo ikiwa wote wana Simba tunamsapoti Azam aweze kumpiga kulipiga jitu letu, kwa sababu kuna jitu ambalo linavimba tu linavimba tu linavimba tu linaumuka. Sasa wewe hata kama ukiumuka, sisi kama kawaida lazima tukuweke chini.
Una imani Azam wanaweza kumtoa Nishai Mtani? Wewe umeshindwa.
Mimi sio kwamba nimeshindwa. Yaani mimi sijashindwa, kwa sababu hata ukiangalia mpira nilocheza hata Azam nani Yanga mwenyewe kunifunga ni bahati mbaya.
Ila sikakufunga.
Ile tunaita ni bahati mbaya. Lakini Unajua kufunga mtu goli 5 kama alivyosema mkono, alikuwa analinga mkono, sasa hivi mkono hakuna. Kwa hiyo leo tunamsupport Azam.
Leo kakubahatisha.
Tunamsupport Azam na tuweze kumpa nafasi kubwa, nguvu kubwa, tumpe 100% kuchukua kombe hili ili maisha yaweze kuendelea. Kombe linaenda mjini, kombe haliwezi kwenda bush.
Kwa hiyo lile goli moja aliyokufunga amekubahatisha.
Kunibahatisha?
Huoni kama vivyo hivyo anaweza kumbahatisha Azam?
Hawezi. Azam kwanza pale kuna Feisal, kuna mtoto mmoja anaitwa Sopo. Yaani hao wawili tu 100%. Yaani mashabiki wote wa Simba wanapa 100% hao watu wawili.
Amewezaje kukubahatisha wewe ashindwe kumbahatisha Azam?
Unajua kuna bahati mbaya. Unaweza utembee na ukajikwaa, ni bahati mbaya. Kwani wewe ulikusudia? Ni kawaida. Na pia katika mchezo lazima ukubali kufungwa, na usipokubali kufungwa wewe sio mshindani. Kwa hiyo mimi nimekubali kufungwa, na hiki ni kipindi changu, nitateseka lakini nitafika, nitapambana. Na mimi mbona nilimpa sulba nyingi sana huyo huyo mtani, mimi nimempiga sana, lakini ni lenki tu imeshuka. Na ikiwa watu wa sasa hivi bado tuna muunganiko ndio tunauona sasa hivi unakuja, basi alhamdulillah.
Tutarajie ngao kwenda Azam FC,
Ya 100%.
sio kwa mtani.
Apate wapi? Yeye atachukua ndoo tu ya maji akaoge tu kutoa jasho.
Asante kaka.
Alhamdulillah.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.